Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika pale. Of course, kwa ulimwengu huku na visanga na vimbwanga, niruhusu nikufahamishe pale tunapozidi kwa pamoja. Nilianzia wapi? Nitakuwa na kukujuza pale. Nilianzia eneo la Makima Mwea. Makima Mwea kuna mambo yalifanyika pale. Lakini kabla pale niruhusu nikukumbushe tu kwamba kama ndio wajiunga nasi mara yako ya kwanza ama ushaikuwa nasi na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Kwa hivyo chini tu hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Now, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nianzie eneo la Makima Mwea kama vile nilivyoahidi. Naam, kalameni mmoja kutoka hapa alilaumu wenzake akidai wameroga pikipiki yake ili kumzuia kufanya kazi yake ya uchukuzi. Kwenye ibada kanisani, jamaa huyo alishtua waumini alipotoa madai kwamba baadhi ya wanabodaboda wasiompenda walikuwa wameroga pikipiki yake na kulemaza shughuli zake za uchukuzi kwa muda mrefu. Amesema, nimezungukwa na watu wenye wivu kupindukia, jamaa alisema. Naam, unaonaje? Unaamini kwamba pikipiki inaweza rogwa? Kwamba ikatae? Anyway, anything is possible in this world. Wanasema wenyeji life is spiritual. Nimeachia pale. Kwa hivyo jamaa alienda kanisani akasema nimerogwa, nimerogwa. Lakini cha kufanya siombe. Kuna Mungu ambaye anaweza rogoa hiyo maurogi zote kwa jina la Yesu. Na ukitafakari kuhusu mambo ya urogi, nikafika eneo pia la Ganze Kilifi. Ganze Kilifi sasa ndio kulifanyika jambo, Ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alipiga nduru akidai amerogwa ili asiweze kudumisha uhusiano wa kimapenzi. Jamaa ambaye basi ameoa mara kadhaa na kuachwa na wake zake baada tu ama muda mfupi tu baada ya kuoa, alilauma jirani ambao hakutaja majina yao kwa kumfanyia ushirikina ili asidumishe ndoa. Jamaa anasema unaona ama neighbor, ndio amenifanyia mambo. Sasa sijui ni neighbor yupi, maana kuna maneighbor kadhaa tu hapo. Sasa sijui ni yupi, lakini kuna uwezekano kwamba amerogwa kwamba asidumishe ndoa, maana akioa muda mfupi hivi mtu ameenda. Na kutoka anasema nimejua chanzo cha matatizo yangu. Could it be ni kurogwa ama kuna kitu kingine? Unaonaje? Ni kurogwa ama kuna kitu kingine? Hii mambo ya urogi, tunaye Mungu ambaye ni zaidi ya uchawi na urogi. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Limuru Kiambu. Limuru Kiambu, mwanadada mmoja wa hapa alimchemkia mumewe aliyopata habari kwamba alipanga kuoa mke wa pili. Dada huyu alisema hivi: uliahidi nitakuwa mke wako wa pekee maishani, mbona umebadilika? Unataka kuwa mke wa pili ni kana kwamba nimekufa. Umekosa nini kutoka kwangu? Mke wa jamaa alilalamika, akazusha. Naanza kuangalia, unajua anatoka wapi? Eneo la wapi? Limuru, Kiambu County. Sisemi kitu. Jamaa kile kilimpata, achia hapo. Mtu alisema ni wewe kabisa nakupenda, nitakuwa wewe peke yako. Akitoa wanaume akiingiza mtu box, akarusha mistari yote, alafu sasa hizi si kwamba mume wake amemwambia, amesikia fununu. Kama kuzusha huko kwote ni kwa fununu. So ikiwa ni ukweli awapate. Haya, nimeachia hapo. Ni eneo la wapi? Kiambu. Semi kitu. Na mkitoka kule Kiambu nikavuka moja kwa moja. Nikafika eneo la Ukanda, ni Ukanda kule Kwale. Kuna eneo linaloitwa Ukanda kule Kwale, sio Ukunda, ni Ukanda. Naam. Kipusa mmoja wa hapa alidai kwamba amekata tamaa kuanzisha familia, akisema hawezi kuanza uhusiano wa kimapenzi kwa kuwa ameshindwa kuchangamkia wanaume. Anasema mambo hisia zote ziliisha, so mimi hata sina tamaa ya kutaka kuolewa, sisikii kutaka kuolewa, sijui ni miaka imesonga ama. Naam, binti huyu alisema licha ya kurushiwa mistari na wanaume kadhaa wakiwa waliojaliwa mali na hekima, ameshindwa kabisa kusisimka kimapenzi, na hii itakuwa pigo kwa ndoto yake ya kuanzisha familia. Kwa hivyo, na kweli ukifika mahali ugundue kwamba ni kama kabisa usikii, ni kama kabisa network haiko kwa akili yako, yani ufikiri kabisa mambo ya ndoa, ni heri Ukatae kuolewa kuliko ujilazimishe kuingia kwa ndoa utese mtoto wenyewe. Kwa hivyo ni heri tu kae vile umekaa. Kwa hivyo ni heri anyway, sijui ama, lakini zaidi ya yote hisia hizi ni Mungu aliyetupa. Kwa hivyo kitu kizuri, si mwendee tu pastor, mwambie akuombee. Kama umeokoka, kama hujaokoka okoka. Kama basi umeokoka, mwende pastor wako, mwambie pastor, hivi ndivyo nahisi, naomba uniombee. Mwende pastor akiwa na mama wote pamoja, utasaidika. There is nothing that is too hard with God. Maybe ni hali fulani tu ya kishetani, na hivyo basi utakombolewa uwe sawa. Naam. Nikimalizia eneo la Kisauni Mombasa. Kisauni Mombasa, kisanga kimoja kilitokea hapa, makalameni wawili walipokaribiana vikali, nusura watwangane, mmoja alipomtaka mwenzake akome kurushia mistari dadake. Naam. Huyu jamaa anafika mahali, ni marafiki, lakini anamwambia wewe ni rafiki ndio, lakini wachana na sister yangu. Wachana na sister yangu. Kinachonishangaza ni kwamba huyu mwenye anasema achana na sister yangu, naye pia amerushia mistari sister ya mtu. Lakini yeye hataki sister yake arushiwe mistari. Kwa nini? Ni age ambayo sister yake bado ni mdogo, ama ni huyu jamaa anajua huyu rafiki yangu ako na tabia mbaya. Ako na tabia mbaya, so sitaki asonge karibu na sister yangu. Which is which? Unafikiria ni ipi, mpendwa mtazamaji? Kwa hivyo ipi? Which is which? Now, ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nakwambia ulimwengu huu na mambo. Tunasema wenyeji kwamba ulimwengu mna mambo. Anyway, nikumbushe kwamba hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapa kando inaitwa notification bell. Then baada ya pale copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Ni kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, nikimalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Mungu akubariki. Subscribe and bye bye.